Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Pambano ambalo limetunyima ufundi, lakini pambano ambalo limebezi zaidi katika kupigana zaidi kwa mabondia wote wawili.
Naam, hii ni raundi ya pili, pambano la raundi nne. Mimi naitwa Somba, niko na mwenzangu Munir Nadri, lakini pia tupo na Betha Mswaga, tupo na kocha Saidi Mrosi katika kuhakikisha kwamba unapata uchambuzi yakinifu kulingana na kile ambacho kinachotokea katika kamba nne. Na gram sheet ya Sega imedondoka. Kuna aina tatu ya gram sheet kudondoka, kwa maana aina mbili.
Naam. Naam.
Ikiruka upande wa kushoto ama kulia pembeni, unajua hii ni panchi, lakini ikidondokea chini unajua kabisa hii inaweza kaa imetemwa, kwa sababu hakuna ngumi inayokuja direct afu ikasababisha ya.
Naam, naam. Sahihi sana, sahihi sana. Kwa namna hiyo mabondia wengi wanatumia ujanja huu hadi wapate kupumzika. Kama labda ameshambuliwa sana au labda alishambulia sana, unakuta bondia amechoka. Kwa hiyo anatumia ujanja huo ili mradi aweze kupata kupumzika kidogo kwa refa kwenda kusafisha gamshiti na kumpa tena. Hapo anapata wasaa wa kupumzika.
Naam, raundi ya nne, pambano la raundi nne sasa ni raundi ya pili. Sega ameachia right nzuri, jabu imefika katika gadi. Kuna ngumi mbili zimefika, lakini zinaonekana hazina madhara. Amekuwa mzuri katika kukwepa Ibrahim Ruben, lakini kuna namna anarusha ngumi, Sega kama kimo kinamnufaisha.
Yeah. Ya, Sega kitu kingine ambacho kinachomfanya awe bora zaidi licha kwamba mabondia wote wawili nimesema wanatoka katika kundi moja la kupigana, yani aina moja ya style ya upiganaji ya pressure fighter. Kwa upande wa Ruben kitu ambacho kinachomsaidia ni ananyumbulika, yani uko flexible katika mwili, katika kichwa, miguu, katika upande wa footwork yuko vizuri. Anaweza akaingia ndani kufanya mashambulizi na akatoka. Uzuri kichwa kinacheza, mwili unacheza, yuko vizuri katika kujilinda na kushambulia. Kwa hiyo amemudu mpinzani wake katika namna hiyo.
Tazama jabu ya Ibrahim Ruben inafika, anaanza na jabu lakini anakuja kucounter na right, na wote wanacheza stance moja, kwa sababu Ruben anacheza orthodox, lakini pia Sega naye pia anacheza orthodox. Raundi ya pili imetamatika. Betha, tuambie
Mwisho wa raundi ya pili.
PMTV, PMBet, namna ambavyo watu wanapata magari, namna ambavyo kwa shilingi 500 wanapata utajiri.
Bwana, huku PMBet mambo ni murula kabisa. Wakati unaendelea kutazama ngumi, nikwambie tu kwamba endelea kushusha mkeka wako, lakini pia kama wewe sio mtu wa mpira, PMBet anakuambia kwamba hata kasino pia inapatikana kupitia promotion yao ya Super, I mean ya Royal Ni Plus, ambayo kwa shilingi 500 tu unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier ama Nissan X-Trail. Ujanja ni mmoja tu, kuweza kuingia kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Bwana, magari yanapatikana.
Ya, sahihi sana.
Wanakwambia sio pesa tu bali hata magari pia yanapatikana.
Paka mandinga,
Sasa maamuzi ni yako, utembee kwa miguu ama upate ndinga kutoka PMBet.
Wasaidizi nje ya ulingo, round ya tatu.
Gari muhimu sana.
Na magari yanayotoka bwana ni Toyota Harrier ama Nissan X-Trail. Lakini nikwambie Somba, endelea bwana kutupa burudani.
Naam, hii ni raundi ya tatu. Raundi ya tatu, Muniri anakuambia wote wanapigana, wote wanabadilishana mikono, lakini mwenye gloves za blue huyu ni Ibrahim Ruben, anapokea punch kutoka kwa Sega na anaonekana kama anacheza open guard. Kuna muda anashusha mikono yote chini na amebadilika. Sega amebadilika tofauti na raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza aliruhusu punch ikampeleka chini, lakini sasa hivi ameonekana kumkatia ringi mpinzani.
Naam, naam. Ya, nilichokipenda kwa Ibrahim Ruben kwanza kubadilika. Alishajua kwamba anacheza na mpinzani ambaye wanatoka katika kundi moja la kupigana. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ameamua kucheza kwa kubox, yani ameamua kufanya mitembeo huku akitengeneza engo za mashambulizi. Amekuwa tu sio bondia wa kupigana tena, amekuwa ni bondia kufanya mashambulizi na kujilinda, kitu ambacho kinachompa ugumu mpinzani wake Benjamin ambaye yeye amebaki katika mfumo mmoja tu wa kupress fight katika kupigana zaidi. Kwa hiyo Ibrahim Ruben amekuwa bora sana katika swala zima la kujilinda na kushambulia vizuri kuliko mpinzani wake Benjamin.
Naam, Munir Nadir anakuambia Ibrahim amekuwa bora sana katika kujilinda, lakini tazama namna ambavyo wanapigana.
Tazama ambavyo mili ilivyokata. Fitness ya Sega unaionaje? Body fitness yake, namna ambavyo anaonekana kama ametrain vya kutosha kama alivyo mwenzake.
Naam. Ukimwangalia Sega yeye yuko physical fit. Yaani mwili wake umekatika, ameenda hewani, misuli mikubwa. Kwa hiyo amejiandaa katika masuala mawili. Kwanza nguvu. Wanakuwa na nguvu sana na ana uwezo wa kuvumilia. Lakini kwa upande wa Ibrahimu, yeye ni bondia ambaye anaweza akanyumbulika, si tu kupigana, lakini anaweza pia kuonesha kitu cha tofauti. Umeona kama sasa hivi anatumia head movement nzuri, kuna muda ana dunk kati ya kukwepa, ana create vyumba kati ya kupanga ngumi, lakini si hivyo tu, anapiga ngumi nyingi katika usahihi, yani accuracy ya ngumi zake zimekuwa katika ustadi mkubwa sana. Lakini kwa upande wa Sega, yeye anaamua kupigana kwa kuamua kubadilishana ngumi tu, yani ameamua kwenda na ngumi nzito na kuvumilia, kitu ambacho anachozidiwa kwa upande wa mpinzani wake Ibrahimu.
Naam, Muniri amekupa uchambuzi na mwamuzi anawaambia bado tunaendelea na nafasi ya kuendelea ipo. Kumbuka hii ni raundi ya tatu, pambano la raundi nne. Head movement za Ibrahim Ruben zimekuwa zikimnufaisha dhidi ya Sega.
Naam. Naam.
Kuna namna ambavyo ngumi nyingi anazitoka, ngumi nyingi anakosa target Sega.
Naam, naam.
Tazama akianza na jabu anakosa target, anapiga jabu, ana counter na right.
Na kitu ambacho kinachomfanya kwa upande wa Sega apate wakati mgumu ni usahihi wa kupiga ngumi zake, kwa sababu kwa upande wa Ibrahimu ni bondia ambaye alikuwa na kichwa kizuri katika kukwepa, si kichwa tu, hadi mwili, na ukiacha mwili, miguu, footwork yake iko bora sana katika kujilinda.
Yes, jabu nzuri imefika. Jabu nzuri ya Sega imefika na kutoa katika kidevu cha Ibrahim Ruben.
End of round 3, mwisho wa raundi ya tatu.
Naam, ukitazama kwa upande wa kona ya Sega, namuona Dungulusi kama second na kocha wake Cholira, lakini pia vile vile ukitazama upande wa Ruben, namuona Uyaga, mzee Uyaga kutoka Kibaha. Na hii ni raundi ya mwisho, lakini pia nimekwambia baada ya pambano kuisha tutapata pia tafiti na uchambuzi kutoka kwa mwalimu Saidi Mrosi ambaye yeye mabondia wengi wamepita katika mikono yake.
Naam, naam. Ya sahihi. Naam, naam.
Wakina Juma Choki wamepita na bado wapo na mabondia wengine. Naam, raundi ya mwisho, kuna namna, kuna mtu anakirinda alichokipata katika raundi zote tatu za kwanza.
Naam. Naam. Ya sahihi, ndo kitu ambacho anachokifanya Ruben, kwa sababu kasha score kuanzia raundi tatu zilizopita. Kwa hiyo amebakisha raundi moja tu ya kumalizia pambano. Ukimwangalia Ruben amefanya vitu vingi katika usahihi, sio kushambulia tu, amejilinda vizuri, amecontrol pambano, lakini pia ameweza kucheza. Naam, naam.
Naam, ni knockdown nyingine, knockdown nyingine na anamfuta, inaonekana ameteleza.
Naam. Refa amehesabu kama ameteleza, lakini ilikuwa ni clear punch kwa upande wangu.
Yeah. Naam. Na kwa nini unasema clear punch?
Kwa sababu ngumi ilifika na ikamuangusha. Kiatu kilifikia tu katika hatua ya mwisho, lakini ilikuwa ni clear punch kwa sababu alipigwa ngumi na akaenda chini.
Kuna namna gadi yake ina shida kwa sababu anaruhusu ngumi nyingi zinafika.
Kwa usahihi katika upande wa kujilinda Ruben yuko bora sana katika kujilinda. Naam.
Namaanisha upande wa Benjamin Sega.
Upande wa naam.
Tazama jab na right zilivyofika vizuri.
Naam.
Zote ni target. Ni moja, right moja ambayo ndo amekosa kumtandika, lakini mbili zilitua vizuri.
Naam. Ya, kwa upande wa Sega yuko vizuri katika kujilinda. Yaani kakakamaa, yani ngumi zinakuja straight katika kichwa na anaweza anashindwa kuzizuia au kujilinda vizuri. Kwa hiyo katika swala zima la kujilinda, nilisema hapo awali, huyu Sega amejiandaa katika upande wa physical fit. Yaani uwezo wa nguvu sana na uwezo wa kupokea punch, kuvumilia.
Lakini tekniki kidogo anazidiwa.
Amezidiwa na Ruben sahihi sana.
Na mpaka sasa unaweza ukatazama tanki La Benjamin Sega kama limetoboka.
Naam.
Tazama anapiga ngumi ili mradi amepiga left uppercut moja lakini imepiga hewa.
Ya, sahihi sana. Naam.
Tazama gadi ya Ruben imekuwa ni kibanda kigumu, amempa changamoto Sega namna ya kuweza kumshambulia.
Naam. Naam.
Anamkatia ringi, anacheza namna ambavyo yeye anataka, anacheza head movement, bobbing yake ya hali ya juu.
Naam. Sahihi sana. Ya.
Tazama namna ambavyo yes,
Alikuwa bora sana katika fight hii mpaka raundi ya mwisho. Ruben ametupa vitu vingi katika usahihi. Ameshambulia vizuri, amejilinda vizuri na amecontrol pambano vizuri. Lakini si hivyo tu. Kitu ambacho nilichokipenda kwa upande wa Ruben, he can box, yani kwamba ameweza kutembea, he can fight, ameweza kupigana. Kwa hiyo katika namna mbili za uchezaji ameweza kuzimudu vizuri. Jabu yake anavyopiga 1-2 combination, kuna muda anapiga mpaka left uppercut, kitu ambacho anachanganya ngumi zaidi ya moja katika ubora. Kwa hiyo katika namna hiyo
right moja imefika tena. Kuna namna nilikwambia defense ya Sega imekuwa changamoto, na kwa sababu tuko na mwalimu hapa, baada ya fight tutamsikiliza walau kwa dakika moja, tuone namna ambavyo kitu gani amekiona ufiti wa Sega, ufiti wa Ruben.
Naam. Sahihi sana, sahihi sana. Naam. Naam.
Mwalimu Saidi Mrosi, umetazama fight raundi zote nne, niambie nini umekiona?
Mwisho wa raundi ya 4.
Upande wangu mimi nilichokiona ni ushindani kwanza ulikuwa ni mkubwa, lakini pia maandalizi yalikuwa yako tofauti.
Kulikuwa na utata na bishana na Munir, raundi ya mwisho ilikuwa ni knockdown au alikuwa ameteleza?
Ndio. Hii ilikuwa ni knockdown. Ilikuwa ni knockdown kwa sababu
Kwa mimi nimebakia peke yangu kwa sababu Muniri alikuwa anasema pia knockdown, lakini mwamuzi nilikuwa namuona amemfutia gloves kwa maana hakumhesabia.
hajamhesabia, yes. Sasa unajua macho yanakuwa yanatofautiana.
Sahihi.
Wakati sisi tuko nje huku tunaweza tukaona tofauti na yeye aliyokuwa yuko ndani. Pengine anaweza kawa ameona swala limeshatokea, kwa hiyo anafanya maamuzi kulingana na kile alichokiona.
Tayari pambano la round 4 kati ya Ibrahim Ruben na Benjamin Sega limemalizika na uamuzi wa majaji, jaji namba 1 35 kwa 40, jaji nambari 2 35 kwa 40, jaji nambari 3 36 kwa 39. Mshindi kwa uamuzi wa majaji wote watatu, unanimous decision, ni kutokea blue corner, Benjamin Sega.
PMTV Ngumi Kitaa imepewa nguvu na PMTV pamoja na PMBet.